Movie inaanzia maeneo ya baa ambapo tunaona mwanadada ambaye anaitwa Kendra anafika maeneo hayo anakaa. Sasa kulikuwa na kijana mwingine anaitwa Morgan akapiga kiu kwanza, maana mdada mwenyewe Kendra alikuwa anavutia. Jamaa akasema hebu ngoja nisogeze karibu ili niweze kupata hata mbili tatu hata namba yake kwa ajili ya mawasiliano. Sasa nakaribia pale, akamsalimia mambo, sema poa, unaendeleaje? Salama tu. Ah, unaonekana mzuri. Nikupe kamba? Anasema subiri kwanza kabla hujanipa company, hebu ngoja niagize kwanza kinywaji, si utalipa? Sema samahani mhudumu, Naomba unipe bia. Ah, bia hapana bwana. Nimekuja tuzungumze kidogo ili tuweze kubadilisha. Ah, basi sichukui bia, ngoja nichukue soda. Soda usitalipa? Sema hapana bwana, mimi sijaja kwenye hiyo. Sema tulia basi, ngoja nichukue maji. Maji eti? Sema hapana, nimekuja kuchukua vitu vingine tuzungumze mambo mengine, labda tuweze kubadilisha. Kwa hiyo umekuja tuzungumze hapa. Mimi nakuomba ninunue hata kinywaji chochote, hutaki. Halafu nasema tuzungumze. Tunazungumza nini? Inaonekana mimi kabisa sio type yako kabisa. Yaani una aibu. Ha, yaani kwa kweli wewe mkaka. Hebu ona basi hata haya. Jamaa ambaye anakuita asema huyu mdada namna gani sasa? Mimi nimekuja hapo. Inaonekana kabisa mimi na wewe hatuwezi tukaendana kabisa. Mimi sio type yako kwa hali hiyo sasa. Yaani nakwambia ununue hata kinywaji huwezi. Sasa wewe utakuwa namna gani? Nenda bwana huko, kakae huko, toka bwana, nenda huko. Akamwambia huyo Kendra alimfokea jamaa tena Morgan. Morgan alikuwa na mambo mengi. Akaamua kwenda kwa zake ili aweze kuendelea na mambo mengine. Na huu ndio utangulizi wa movie yetu ambayo inaitwa Half Me au Love Without Limit. Jamaa ambaye anaitwa Morgan akaamua kupiga zake ili maisha mengine yanakuendelea. Endelea kusalia nasi ili uweze kupata yaliyomo ndani ya movie. Sasa movie inaanzia maeneo ya nyumbani ambapo tunaona mwanadada ambaye Kendra amefika haraka haraka akasema, "Ah jamani, samahani, nimechelewa kidogo, si unajua." Ah, sema hapana bwana, hujachelewa, muda ndio huu, wewe inabidi ufanye usafi nyumba nzima yote hii iweze kung'aa. Kendra anakuambia, haina shida, lakini hakikisha sasa maeneo yote yawe safi. Ah, Kendra anasema basi haina shida. Lakini Kendra sasa baada ya kusimama tu kidogo anasema, mbona kama vile hii picha ni ya mkaka ambao jana nimemuona Sema jamani, inaonekana hii nyumba ni ya kwake. Akasema Mungu wangu. Nakwambia alipigwa na butwa, lakini mwanadada ambaye anaitwa Angel akarudi akasema, vipi unashangaa nini? Nikumwambia nyumba nzima hii inabidi uifanyie usafi ing'ae jamani, hujaelewa? Sema usijali nitafanya usafi. Kendra anasema Mungu wangu, mbona kama vile nyumba kwake? Sasa naingia tena ndani anakutana na picha nyingine, anasema ye ye, jamani Mungu wangu. Mbona kama vile picha ile yenyewe jamani? Sema hii jamani Mungu wangu. Mbona kama vile ni yeye? Jamani Mungu wangu, mbona nimefanya haya yote jamani? Jamani, sasa anakumbuka alichomfanyia bwana. Ikumbuka alikutana naye kule baa na alipofika pale alifika kakaa na jamaa dada Morgan. Alipofika pale alipomuona akasema hebu ngoja nisogee kidogo niweze kuongea mambo matatu. Akafika pale Morgan akasimama akasema mambo safi tu, unaendaje? Ah, salama tu. Nikupe kamba? Anasema hapana bwana, subiri kama kidogo kabla hujaongea, nahitaji nichukue hata kinywaji. Hapana, sijaja kwa ajili ya vinywaji, nimekuja tuzungumze mambo mengine. Tuzungumze hata kinywaji hutaki kununua? Nitanunua, subiri. Basi ngoja nichukue soda. Hapana bwana, sijaja kuzungumza hayo. Mimi nimekuja tuzungumze mambo yetu, tubadilishe hata namba. Namba, nikupe hata namba. Yaani nakuambia ununue hata kinywaji huwezi. Yaani inaonekana kabisa mimi kabisa ongea na mimi hata chochote hujaninunulia. Basi nunua hata maji. Hebu bwana, nakumbuka alimkaribia akasema toka bwana nenda huko. Anakumbuka hapo anakuambia jamaa, anasema hicho mfanyie. Wewe mimi sio type yako bwana. Sema Mungu wangu. Mungu wangu. Bwana kama vile nipoteza kila kitu. Anakuambia kabidi afanye usafi, akavaa gloves ili aweze kufanya usafi haraka haraka katika nyumba hiyo ambayo inaonekana ni nyumba ya jamaa tunamuita Morgan. Anafanya usafi, anapanga panga vitu ili mambo mengine yaendelee. Sasa baada ya kumaliza bana, mwanadada ambaye anaitwa Angel akafika sasa akasema umefanya? Ndio nimemaliza. Akakagua kwanza meza. Yes, hapa meza umefanya vizuri. Akafika tena akakagua tena hapo kwenye TV akasema yes, umefanya usafi. Akafika kwenye fridge akaangalia, akakagua vizuri akasema ehe, kweli umefanya vizuri. Wewe inaonekana ni mfanyakazi mzuri na nitaongea na bosi, usijali. Na kesho tena utakavyorudi na hisi anaweza kuongeza vizuri. Kwa hiyo usijali, ongea na mimi vizuri sawa? Sema usijali bwana, sawa haya bwana. Ayo usijali tu, usijali, haina shida. Kesho asubuhi tena urudi na nitaongea vizuri na bosi. Wewe usijali, wewe si mimi hapa nipo sawa. Mwanadada ambaye anaitwa Kendra akaamua kusepa zake. Sasa baada ya muda mwingine kwa umepita sasa tunaona Kendra amefika nyumbani, yuko na rafiki yake ameitwa Idara, anamwambia rafiki yangu samahani, kuna mkaka yani jana niliyokutana naye kule bar, lakini nimeenda leo kufanya usafi, nimekuta kwenye nyumba picha yake ndio ile, inaonekana ile nyumba ni ya kwake. Sema kama ni ya kwake sasa hapo inabidi ufanye njia nzuri ili uweze kumpata mkaka. Sasa siku nyingine baada ya kuwa imepita, tunaona jamaa ambaye ni rafiki yake anaitwa Jackie ambaye anakaa pamoja na Mr. Morgan, anatoka na Morgan naye anatoka kwa na simu. Sema ghafla na Kendra naye akawa ameingia kwa ajili ya kufanya usafi. Akamwona sema, habari za asubuhi sawa. Akasema salama tu. Jamaa akamwangalia akasema, wewe ndio unafanya usafi mpya? Akasema ndio, ndo mimi. Ah, sawa. Kazi njema mimi nakutakia. Jamaa hata kumzingatia, akaamua kutembea zake ili aweze kupanda kwenye gari. Akapanda kwenye gari, anakuambia Kandra hapo hivi, moyo uko juu, sema ni yeye jamani, ndio yeye kabisa. Sema Mungu wangu, kwa nini nimeamua kufanya hivyo? Jamani. Kwa nini lakini? Kandra anakuambia hapo kabisa moyo haupo kabisa, nawaza mambo mengi. Sasa siku nyingine tena tunaona Kandra yuko nyumbani, rafiki akasema yani kwa kweli sikufichi, ndio yeye nimeona naye na nimeona ni yeye kabisa, ndio yeye. Sasa nifanyeje ili niweze kusema hapo cha kushauri, fanya njia yote ili uweze kumomba msamaha, labda unaweza kusamehe na maisha mengine. Sasa pale kazini kabisa nafanya kazi na inabidi nitafute kazi ya kulipa ada. Sasa asubuhi ilipofika sasa Kandra anaingia ndani kwa ajili ya kufanya usafi katika nyumba ya Mr. Morgan. Anamkuta Mr. Morgan amekaa pale. Sema sasa akaweka chini akasema saa za asubuhi, samahani kwenye kitu ambacho nikufanyia siku ile kule basi. Sema ile mimi yale yameshaisha bwana, hata usijali, wewe fanya kazi tu, hata usijali. Feel comfortable kabisa. Sema sawa. Akaamua kuchukua mifagio yake ambayo anafanya usafi, akaamua kusepa zake. Sasa yuko chumbani kwa Mr. Morgan, anapanga panga nguo za jamaa ambaye Morgan, anapanga panga pale ili amalizie kazi ili aweze kusepa nyumbani. Sasa ghafla anakutana na nguo yake ya ndani, kwa maana ya nguo ya Mr. Morgan ambayo imeandika Jack Jokes. Sasa jamani yake kanguo kazuri kakanguka jamani. Kazuri kweli. Ghafla na Mr. Morgan anaingia, sema vipi unafanya nini hapo? Oh, ulikuwa unaangalia hii ambayo imeandika Jack Jokes. Ndio. Hii nguo bwana mimi naipenda sana. Kwa hiyo hii ni nguo ambayo naipenda sana, napenda sana kuivaa ndani kwa sababu, lakini samahani, siku ile nilivyokuona ulikuwa umependeza sana. Mbona leo uko hivi? Sema samahani lakini usijali samahani. Sema usijali bwana. Vipi umeshamaliza kutandika? Ya nishamaliza. Sawa, haina shida bwana. Mimi nitaka tu kujua hayo. Jamaa akaamua kusepa kwenda kitandani aweze kulala. Kalala zake hivyo, akamwambia Kandra, asema jamani. Sasa alipofika nyumbani sasa anamwambia rafiki yake, yule mkaka mimi siwezi kuendelea kufanya kazi kule. Yaani mtu ananiambia eti siku ya inua nilikuwa nimependeza. Leo yule anataka kunijaji maisha yangu mimi bwana. Siwezi kuendelea na kazi. Siku nyingine ilipofika sasa siku ya Jumatatu, rafiki yake ametoa idara anafika nyumbani kwa Kandra, anamwambia Kandra, siku ya kwenda kazini, mbona hujaenda kazini? Nishakwambia kweli unamaanisha huwezi kwenda? Ndio mimi siendi. Sasa basi sawa, kama uende kazini mimi ngoja niende chuo, lakini kumbuka unisaidie kupika ili ndarudi nikute chakula sasa. Usijali bwana, haya wewe masomo mema. Lakini akamwambia Kandra amebaki nyumbani anawaza tu. Na jamaa tuenda Morgan naye asubuhi alipofika ameweza kunywa chai, akamwita Engineer, njoo. Vipi? Kandra amekuja kazini? Nasema hapana hajaja. Kwa nini? Bosi achana naye bwana, ameshaondoka na alisema na hisi alisema arudi. Kwa nini hawezi kurudi? Kwa nini alisema arudi? Ndio hivyo. Sema achana naye bwana. Jamaa tuenda Morgan kama kusimama akasipa zake. Engineer akabaki pale sasa. Sasa siku nyingine tena sasa tunamuona Kandra pamoja na rafiki yake ameitwa Idara. Sema mimi nishakwambia mimi nahitaji nitafute hela, lakini sikia mimi kuna mpenzi wangu ameniambia leo tutoke out, kwa usijali. Tutoke out ndio. Sasa majira ya jioni tunamuona jamaa anaitwa Morgan yuko zake baa. Ghafla akamwona mwanadada mwingine ambaye amekaa pale baa, akasema mbona kama vile huyu ni Kandra. Ikabidi asogelee kwa ajili kujua. Akafika pale akamshika Kandra. Sema, nini? Wewe mkaka vipi? Samahani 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 nimekufananisha. Sasa majira ya jioni ambao ni usiku usiku hapa tunaona jamaa ambaye anaitwa driver yuko anarekebisha gari. Ghafla anapiga simu. Simu zenyewe anapiga haziti. Lakini kwenye gari bwana alikuwa amepakia Kandra pamoja na rafiki yake ambaye tunamuita Edra, na wenyewe akashuka. Vipi driver? Sema jamani samahani, gari yangu imeroga jamani. Imeroga. Sasa wewe mbona ukuwa makini hujaenga toka mapema? Samahani ni jamani. Ni si unajua hivi vyombo vya moto. Sasa inabidi wasimame pembeni ili waweze kusubiri usafiri mwingine. Alivyosimama pale bwana. Lakini jamaa ambaye tunamuona Morgan alipita pale akaona mbona kama vile, akabidi arudi nyuma bwana. Ile kurudi nyuma ili aweze kujua ni kina nani. Akashuka kwenye gari ili aweze kuangalia kweli wenyewe. Anawatafuta ya kushuka pale akasema yes ni wenyewe bwana. Alipomwona akasema nani tena huyu amekuja jamani? Vipi mnafanya nini hapa sasa? Huoni sasa? Nikwambia huoni kama kuna gari imeharibika? Twende bwana niwape hapa na niwapa lift. Twende. Pani kwenye gari yangu niwape lift. Kandra pamoja na idara akamiliki kupanda gari ili waweze kuwapa usafiri wa kufikisha wanapoenda bwana. Jamaa tu Morgan akapanda kwenye gari wakasepa zao bwana. Sasa walivyosepa tu, baada ya muda kidogo tunaona mwanadada ambaye ni Idra, yeye alikuwa amefika anakoenda. Jamaa akafika, ya unakaa hapa? Yes. Akashuka pale ili mwanadada akashuka ambaye ni Idara, ilivyoshuka pale jamaa ametoa Morgan pamoja na Kandra wakaamua kusepa zao, kaendelea na safari. Kwa hiyo Idra alishuka mwenyewe. Baada ya muda kidogo tunaona Kandra pamoja na Morgan amefika nyumbani. Sasa Morgan akamwambia, sasa umeenda kufanya nini? Nini? Nikwambia nimekuja tu na vitu nataka tuongee nawe. Nini sasa?
Sema huyu mkaka naye vipi? Yaani amenileta hapa nyumbani, tuongee. Baada ya muda kidogo tuna Morgan pamoja na Kendra amekaa. Alafu Morgan yuko busy zake tu. Sema hivi mkaka ananichukuliaje? Asubuhi ilipofika tunaona Kendra amelala na inabidi aamka, na amka zake asema ni huyu mkaka kwa kweli. Na ukumbuka anafanya kazi sasa pale. Hivyo baada kwa ameamka pale, sema jamani mbona sasa Angel naye anaingia ndani. Akasema we unalala mpaka saa hizi? Na usafi nani akufanyie? Akasema nimekwambia amka ufanye usafi. Nikwambia hebu niache bwana mimi nakafanya usafi. Unanikuromea? Nishaka wewe usinipandishe sauti. Angel akaamua kufanya usafi. Bana jamaa tukamwoga naye akafika pale. Sema vipi? Za asubuhi salama. Vipi Kendra yuko wapi? Kendra nikwambia bosi wangu, nikwambia Kendra ameenda wapi? Kwani hajafanya usafi? Anakwambia ameshaenda kabisa huko. Kendra naye sasa alifika nyumbani kwa Mr. na idara anamwambia kwa nini umeamua kuniacha sasa? Sikukuacha bwana. Mimi nikwambia nakuchukia. Kwa hiyo yani alivyokuambia yani amechukia kweli kweli kama kusifa zake.